Kwa sababu ya nafsi imeinama. Nafsi kinama, lazima watu tutaona tabu tupu, hatutaona raha, hatutaona jambo lolote, tunaona tabu kwa sababu hiyo. Angalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 2. Baada ya Eliya kufanya kazi kubwa, kuangamiza wale manabii wa Baali, kuangamiza manabii wa Baali, angalia kilichoweza kuinamisha nafsi yake, uzito wa moyo ulioingia hadi anatamani kufa. Jambo gani lilitokea? Angalia, ndipo Yezebeli akapelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho ya mmoja wapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe, nani? Eliya, akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana. Yawezekana mwaka huu umekutana na maneno ya Yezebeli. Yezebeli wako anaweza akawa ni bosi wako. Yezebeli wako anaweza akawa ni mfanyakazi wako. Yezebeli wako anaweza akawa ni mwalimu wako. Yezebeli wako anaweza akawa ni mwalimu wako wa kwaya. Yezebeli wako anaweza akawa ni mwimbaji mwenzako. Yezebeli wako anaweza akawa ni mhubiri mwenzako. Yezebeli wako anaweza akawa mchungaji wako, anaweza akawa mkuu wa jimbo, anaweza akawa askofu, anaweza akawa msaidizi wa askofu, anaweza kawa kiongozi wa dini yoyote, anaweza kawa kiongozi wa serikali yoyote, akawa ni Yezebeli wako. Ameinamisha nafsi yako, amesema maneno mabaya, yamekuwa mzigo mzito. Yezebeli anaweza kawa ni yeyote, anaweza kawa mume wako, anaweza kawa mke wako, anaweza kawa wazazi wako, anaweza kawa mjomba wako, anaweza kawa shangazi yako, anaweza kawa ni mhubiri yeyote yule, au Yezebeli wako. Anaweza kawa ni afisa, anaweza kawa ni mlinzi wako. Amesema maneno yaliyokuwa yametua kwenye moyo wako, yamekuwa mzigo mzito, nafsi ikainama. Yawezekana usharika mnagombana kwa sababu ya maneno ya Yezebeli. Yawezekana mchungaji unafanya kazi, lakini maneno ya Yezebeli yamekuvunja moyo sana. Yawezekana baba askofu, yawezekana shehe, yawezekana ni yeyote, maneno ya kina Yezebeli yamesemwa. Yawezekana ni kwenye chuo hicho, yawezekana ni shule hiyo. Maneno ya Yezebeli yameinamisha nafsi yenu. Ninalo neno jema siku ya leo. Ninalo neno jema siku ya leo. Ninalo neno kwako linalosema usiogope. Ninalo neno kwako linalosema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Yawezekana umekutana na maneno ya Yezebeli mwaka huu, unatamani ungekufa, unasema ifike tu tarehe nijinyonge, ninywe sumu, nife kabisa. Yawezekana umekutana na maneno ya Yezebeli kwa wafanya biashara wenzako, kwa wafanya kazi wenzako. Yawezekana umekutana na maneno ya Yezebeli, maneno yamevunja moyo wako, nafsi imeinama, hauna hamu tena ya kazi. Yawezekana maneno ya Yezebeli yamebeba kazi yako, unatamani kuacha kazi kwa sababu ya maneno ya kina Yezebeli. Unatamani kuacha Hadi sasa maneno ya Yezebeli yameharibu ndoa yako, yameharibu maisha yako. Nataka nikwambie siku ya leo, usiogope. Ondoa maneno ya Yezebeli kwenye familia yako. Ondoa, usiogope. Shika neno la Luka 2:37. Anasema hakuna neno asiloliweza Bwana. Yote yanawezekana kwake aminie. Yote yanawezekana. Kuponywa inawezekana, kuokolewa inawezekana, kutetewa inawezekana, kuinuliwa inawezekana, kusimamishwa tena inawezekana. Injili ya Yohana, nikusomea mstari wa mwisho.